Mona Lisa, mapenzi ya usaliti. Mona Lisa, Mona Lisa,
Dokta vipi dokta?
Tulia. Sawa.
Natuliaje daktari, mimi atuliaje? Niambie mgonjwa wangu yuko vipi? Natuliaje dokta? Niambie basi, niambie.
Mgonjwa wake anaendelea vizuri na alikuwa anasumbuliwa na tumbo la period tu.
Oh, naweza kumuona labda?
Ndio aweza kumwona.
Namuona. Unasikiaje sasa?
Nasikia nafuu.
Mbona shida ni nini kwani?
Shida ni tumbo.
Oh, tumbo.
Ndiyo.
Pole.
Samahani. Naomba kuwakatiza mazungumzo yenu. Mbona niruhusiwa kwenda nyumbani sasa?
Oh, vizuri. Haya, sawa. Twende basi.
Samahani, naomba unipe nafasi niongee na daktari.
Oh. Ah, sawa.
Nahusu hujamwambia lolote kuhusu kutoa mimi ujauzito.
Ndio, sijamwambia. Na kwa nini umeitoa hiyo mimba? Kwani yule sio mpenzi wako?
Hapana, yule ni mpenzi wangu, lakini ujauzito ulikuwa si wangu.
Hapo sasa mimi sina usemi. Cha kushauri tu ukaugue twende nyumbani, sawa?
Asante daktari.
Karibu.
Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti.
Jio, nimekuita hapa kwa sababu kuna dili lingine limejitokeza.
Nakusikiliza.
Kuna rafiki yangu anaitwa Mr. Femi. Amepata matatizo kwa mpenzi wake.
Kivipi? Amekimbia au?
Hapana, ila huyu mpenzi wake anamsaliti kijana mwingine.
Sasa hii dili ni kumuua huyo kijana muwe mpenzi wake.
Hili dili ni la kumpoteza huyu kijana.
Sawa, mimi ningeomba unipatie picha na jina la huyo kijana.
Kuhusu picha ama jina, utaongea na Mr. Femi, atakueleza kila kitu.
Sawa.
Sawa sawa. Vipi kuhusu muziki wako? Nasikia siku hizi umeingia kwenye muziki.
Ni kweli, tunajua lazima nichanganye na kote kote.
Sawa sawa.
Kuhusu muziki ni kweli nafanya, lakini labda nikutoe wasiwasi kuhusu hiyo kazi utanipatia. Hilo limeisha. Sinajua vijana wangu wale.
Basi sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Sawa.
Ha? Mona mama, nini mbaya? Ampatwa na nini? Na we nani? Umemtoa wapi?
Shikamoo.
Marahaba.
Huyu mwana nasoma naye, kwa hiyo nimeweza kumpata njiani akiwa ameanguka.
Ehe, ameanguka.
Ndio.
Shida ni nini?
Nimeweza kumpeleka hospitali nikaambiwa kuwa ni tumbo.
Ndiyo, tumbo.
Yeah.
Asante sana babangu, siku zake huwa zinamsumbua huyu.
Ah. Oh.
Pole sana Mona. Sawa mwanangu, asante sana babangu, Mwenyezi Mungu akubariki.
Sawa, basi acha niwache.
Karibu hata kikombe cha maji.
Ah, nashukuru mama, nashukuru.
Asante baba.
Nashukuru.
Ah, tutakupata wapi labda?
Mkitaka chochote mtanijulisha. Ah, mbona yaje kumpata.
Asante. Salimia wazazi wako.
Ah, asante. Haya.
Sawa baba, Mungu akubariki eh.
Ah, sawa.
Baba aitwa nani?
Naitwa Vaji.
Ah, sawa.
Haya.
Haya, salimia wazazi wako.
Ah, asante.
Mama. Sasa ndio ulikuwa ubaki nyumbani usitoke? Twende ukapumzike. Sije ukasema mamako nina gugu pia mimi.
Hey, sorry, poa.
Pole. Naweza kusaidia maana I'm sure umeumia. Naweza kusaidia. Hey.
Have I asked for your help? Hey boy, leave me alone.
Ah, sikiza basi. Sikiza. Okay, sawa. Tusiongee sana. Basi nipatie namba zako za simu basi. Tutaongea baadaye. Please. Okay, thanks.
Ngoja. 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 Ngoja.
Vipi? Shwari. Ndoto mbaya kweli. Ni saa ngapi kwanza?
Saa hii ni saa 11 na watu wanaenda nyumbani,
Ndoto mbaya.
na kuna mtu alikuwa anakuulizia,
Nani?
simjui, lakini uko pale na kutegea.